Baba yetu uliye mbinguni yetu.
Fundisha kubadilika, ikufundishe. Sasa sio leo hii tukikwambia okoka, ngoja nikamwombe ruhusa mume wangu. Mume wangu, mume ana mbingu, mwenye mbingu ni mzee wa siku. Hata huyo mume atakufa leo, ni mwili tu unaoza huo, ni mwili tu utakaolala kola huo. Chukua uamuzi mwenyewe kuokoka. Kuokoka maana yake ni kubadilika. Na injili zinazipenda, ndio maana sibadiliki hapa, kwa sababu Yesu akonituma kukiri. Yaani hapa sikosei. Tukikutana na kupiga utakatifu. Tukikutana maana injili, hata kama ujumbe utarudiwa na kuelekeza habari sahihi za mwanaume anaitwa Yesu Kristo, yule ambaye alikuja kutuokoa. Niliwapa ushuhuda siku moja, kama mimi nilikuwa mgomvi, nikipigana napigana kweli, yani mtu aninyanyasi. Yaani hata sasa hivi mgomvi wa shetani. Siku moja nikapita kola makaburini, wazee saa 4, kijana ndio umetoka hapa, nikamwambia hii mbona njia tu kawaida. Utakaa bwana, nikamwambia wajaribu wale wao. Kwanza na Yesu ninalinga, hilo jambo la kwanza. Mbili, na malaika wananilinda, nalinga. Tatu, nimeokoka. Alafu nina degree ya kwanza, nimeokoka. Yaani unajua kuokoka hata kama hujasoma tayari una degree wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kama umempa Yesu maisha kuanzia sasa, sema nina degree moja, mimi ni wa Yesu, nimeokoka. Hiyo inatosha, wame nimesoma, nina degree moja, nimeokoka. Kila aliyezaliwa na Mungu ana degree moja tayari wa Yesu. Sawa, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo usiogope kusema nimesoma. Sawa? Injili ya Yesu inafundisha watu wamtumaini Yesu, ili watu wamtumaini Yesu. Wamtumaini Yesu peke yake. Sawa mama? Haikufundishi kulala na vikopokopo vya upako huko. Kama unawangawanga afu naambia kaweke kwenye maji majirani wasione. Shindwa kwa jina la Yesu. Yesu hayuko hivi. Majirani wasione, rudi nyuma, angalia ndoo, weka, si ushirikina huo. Hiyo injili haikufundishi ushirikina wa namna hiyo. Injili ya Yesu inakufundisha kumtumainia jina la Yesu Kristo. Wakina Petro alitoa pepo kwa jina la Yesu akatoka. Kemea pepo kwa jina la Conrad uone kama anatoka. Jina rahisi tu linakufa, linauza, linapotea. Mimi nikifa inawezekana tu neema Kristo nyinyi mkajua, wengine wasinijue. Ila jina la Yesu, nenda hadi Zambia alipo. Nenda vijijini Mtili alipo. Nenda Mbeya utalikuta. Jina la Conrad huyo ndo nani? Ambaye yule mtumishi anayehubiri neema Kristo kabla si atumfahamu. Na sitaki umaarufu wa namna hiyo. Juzi watu wakanipigia simu wanioji kilichotokea Jumamosi iliyopita watu waliokufa. Nikamwambia ni yule mtumishi wa Mungu na mheshimu mimi. Kwa hiyo sitaki mahojiano. Nikasema tu sitaki mahojiano. Alafu nikaingia kwenye maombi, nikakataa mlango wa mauti kwenye makusanyiko yote ya neno la Mungu. Nimekataa mauti, nikasema Mungu, nafunga mlango wa mauti. Mauti ya namna isitokee tena kwa jina la Yesu. Nikafunga mauti kwa watumishi wote wanaokusanya watu kwa ajili ya kuwapeleka mbinguni. Nikasema lisitokee hili tena. Sasa ungekuwa wewe, ni nini? Mimi nikasema wamenitafuta da. Sema tunajua wewe unakataga mafuta upako, tueleze. Nikaanza. Nikasema Mungu hajanipa ruhusa. Nikasema naingia kwenye maombi kwa ajili ya mtumishi mwenzangu. Awe wa kweli asiwe wa kweli, nitaingia kwenye maombi. Kwa sababu mlango huu nimeshajua ndo mlango unakaribisha mauti. Nikafunga kwenye makusanyo yote ule mlango, nikasema na uvunje. Nikanyamaza. Sasa tunakufundisha kwanza umjue Yesu. Usome neno la Mungu. Uwe na nitataka usiye na Biblia nikununulie Biblia, kwa sababu nataka watu wanaosoma neno la Mungu. Sawa? Watu ambao wanajua neno la Mungu. Wewe ukiwa una Biblia niambie, nitakununulia kwa hela yangu. Si sadaka ya Mungu hiyo. Sawa? Nataka nikufundishe ili umjue Yesu Kristo aliye hai. Ili umfahamu. Neno la Kristo likishaingia kwa wingi ndani yako. Ndio maana Yesu anasema kwenye Wakolosai 3:16, neno la Kristo sio neno la Konda, la Kristo. Ndio maana hapa sikwambii habari zangu hapa. Navaa kiatu namba 2, sio nakueleza habari za Yesu, ndio alichonituma kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili lingine, Injili ya Yesu inakufundisha umtumikie Yesu. Umtumikie Yesu. Sawa?
Tumikie Yesu. Ukishaingia kwenye wokovu, jambo la kwanza lingine, maana yake unatakiwa kumtumikia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, usiwatumikie wanadamu. Jambo lingine, Injili ya Yesu inakufundisha ili usimkane Yesu. Ukishaingia kwa Yesu, maana yake usimkane Yesu. Hata kama baba atakuja atakwambia sikulipia ada mpaka uache wokovu, na hapana, siwezi kumkana yule naye. Hata wakija wakisema tunaona Bwana sasa hivi wokovu unakuwa kama kichaa, waambie mimi ni kichaa, lakini kwa ajili ya Yesu sitabadilika, niacheni niendelee na Yesu, maana mbinguni naendelea, mwenda fika mwenyewe. Sawa tumishi wa Mungu. Kwa lazima tufikie namna hii. Injili ya Yesu inakufundisha umpende Yesu zaidi kuliko familia zako, kuliko asili yako. Inakufundisha umpende zaidi Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndio injili ya Yesu. Sasa nikupe maandiko. Nikupe maandiko. Mathayo 11:28 hadi 30. Mathayo 11:28 hadi 30. Anasema kwamba njooni kwangu nyinyi wote msumbukao na mizigo na nini, ikaendelea, si ndio? Maana kama una mzigo wowote ule, kama una kitu chochote kile, maana yake unatakiwa ubadilike, umkabidhi Yesu Kristo. Mizigo inawezekana ni dhambi, mizigo inawezekana ni uzinzi, mizigo inawezekana ni usengenyaji. Hiyo mizigo yote unaipakia, alafu kishaipakia unasogea kwa Yesu. Iko kifurushi chako unampa Yesu Kristo ili usogee pale abadilishe maisha yako. Bado leo kuna watu wanatembea na vifurushi vya ulevi, wanatembea na vifurushi vya uasherati na uzinzi. Inawezekana uko hapa, lakini huku pamoja na kuwa hapa, mwaka mpya ulizini wewe, Krismasi ulizini wewe, ukaanza mwaka mwenyewe unasema unazindua mwaka, ukazindua mwaka na shetani, ukazindua mwaka na uzinzi, ukazindua mwaka wako wote utatembea kizinzizinzi. Hayupo hapa, kuna mmoja. Mimi si niliwaambia, kuna siku niliwaambia Bwana ameniambia mliozini mwaka mpya mje Krismasi mpya. Alitokea mmoja, hayupo hapa, ndio maana anasema kaja nilizini, nikaliongoza sala ya toba liwe na adabu. Unazini alafu uko neema Kristo. Tunakufundisha habari za Yesu. Ninasema ili mpone, sio kama nasema siri za watu. Siri za watu pale ningemtaja mtu, lakini nakueleza ya kwamba ukiwa hapa, funga gazeti lako, funga kufuli. Unaharibu sichana wako na ukaka wako. Alafu usikwambie kweli, nani atakwambia mwingine? Ndio maana huwa mimi nasemaga dhambi sionei aibu. Mungu wakati ananiita usiku wa manane alinipeleka nikaingia kwenye maombi, nimeenda kuomba, nimefika mlimani naomba, nikapigwa tochi pa, nikajua Roho Mtakatifu ameshuka. Sasa naanza kumshukuru. Mwanga mweupe nauona, nikasema yes, leo Roho Mtakatifu kashuka, kuna maagizo. Kufungua, wavuta bangi wanne wamenizunguka. Nikaanza kutetemeka. Mwaka 2012 natetemeka. Ujasiri ukaja, nikamwambia ndugu zangu, endelee na kazi yenu uliwaita, na mimi niendelee na kazi yangu ambayo Mungu ameniitia hapa. Nikakuta wanaondoka bila kuaga. Nikaendelea kunena kwa lugha na furahi. Nikaendelea kunena kwa lugha na furahi. Lakini Yesu aliniambia pale, watumishi wenzako nimewatuma wamekosea, na kutuma na wewe, nenda kawaeleze watu habari zangu, nenda kawaambie watu habari ya kwamba ninarudi, ninakuja kumchukua mtakatifu. Yesu ndo aliniambia pale, na sitakosea, nitakueleza habari za Yesu, nitakueleza habari za uzuri wake, nitakueleza kwamba usipobadilika wewe jehanamu inakuhusu. Ndio pale alionitia. Ndio maana nakueleza kweli, sipapasi. Maji naita maji, siwezi kuita ma. Bwana Yesu asifiwe. Ninakueleza habari za mwanaume mmoja ya kwamba anarudi kumlipa kila mmoja ujira wake. Mtakatifu nazidi kuwa mtakatifu na mdhambi azidi kufanya dhambi tu, lakini malipo yanakuja. Mungu anakinua mgongo hivi, unafahamu? Kinua mgongo cha Mungu, Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Badiliko. Badiliko. Badiliko.
Sikufundishi habari za kina Oral Roberts, injili za mafanikio ziachie huko. Hapa nakueleza habari za Yesu, ya kwamba hata tukiambiaje ubarikiwe, hujatengeneza na Yesu, mafanikio yako yatakuwa ya kiduniani tu. Itamfaidia nini mtu kupata vyote alafu uzima wa milele akakosa? Itamfaidia nini? Lazima ubadilike. Haleluya. Badilika kwanza, tunakushepu. Kama ni samaki tunatoa utumbo, tunaweka mwingine. Badilika. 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 Yesu anakuja. Yesu anakuja. Ole wake asiyebadilika. Ole wake ambaye anabadilisha injili. Ole wake ambaye hawaambii watu wokovu. Ole wake mchungaji ambaye ni mjanja mjanja, wachungaji ambao wajanja wajanja. Ole wako, maana yake malipo yao yanakuja, ujira yao unakuja. Lazima tueleze watu habari za Yesu. Lazima tuwe injili za namna hiyo zanaga makofi. Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, mwana wa Adamu atamwonea mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika na watakatifu. Kwa hiyo tukishindwa kukueleza kweli, maana yake na Yesu Kristo naye atatuonea aibu, si ndio? Ndio maana tuko kwa ajili ya kukuelekeza kwamba inawezekana uko hapa lakini kwa waganga unakwenda. Inawezekana uko hapa lakini bado mchawi yuko hapa. Maana wachawi wapo, kwani unafikiri wanakosekanaga? Wapo kwa sababu wanatakiwa wabadilike. Nilienda wilaya fulani nikakuta mzee wa kanisa, mchungaji ajui, ana miaka 20, mzee wa kanisa ni mchawi, ana misukule. Kwenye ibada nikamwambia twendeni tukaitoa misukule. Tukaenda tukaitoa misukule. Na ni mzee wa kanisa. Kufika pale Mungu anasema kwamba kuna mtu hapa ana misukule, mzee wa kanisa. Na misukule ilitoka. Sasa badilika. Tunaelewa na watumishi wa Mungu? Yaani badilika. Ukiona mtu anasema pale, mimi nataka nikufundishe injili mpaka ukitoka hapa hata watu utakaoalika wanaambia pale hawafagi vibaya pale. Pale bwana ndio nachotaka cha namna hiyo. Pale wako hivyo, usiende na ujinga ujinga, ndio nachotaka kitu cha namna hiyo. Sawa watumishi wa Mungu? Ndio nataka vitu vya namna hiyo. Sio pale maombi tu, ila wewe vaa vibaya kama kuvaa vizuri, hatuvagi vimini. Hatuvagi suruali wanawake kwa sababu babako ana gauni la kiume. Sawa? Tunaelekezana, ndio maelekezo yetu ya Mungu wakati aliniita. Sasa wewe sema tu pale sheria zipo, mbona hata polisi zipo? Nenda polisi na mwanaume umesuka rasta kama hujanyolewa. Hiyo sheria ya polisi. Wanakunyonda wanakuweka ndani. Nenda mjini pita hujavaa element unakamatwa. Sasa kama sheria za nchi tunazikamata, kama hospitali kubwa mwanaume vaa cigarette getini uingie. Hao ni watu wa kidunia, hawajaokoka, hawamjui Yesu. Na kuna mavazi sisi watu wa serikalini tuliofanya kazi, kuna sheria ya mavazi kabisa ipo. Umevaa hivi usikanyage kanisani, umevaa sio jezi ya Manchester United, Barcelona, kazini uingie. Alafu hapa tu visheria unasema visheria vikaa. Ndio bado tena nataka sasa hivi niboreshe. Ukibainika unafanya dhambi, mchonganishi, mbea, tunakusimamisha hapa, tunakutaja, tunaambia bwana pale ulipata. Hii ni sheria nyingine inakuja. Ili watu wajue Mungu tunayemtumikia yukoje. Yaani dhambi zako tunaziandika pa. Hatutaki utani na huyu Mungu tunayemtumikia. Huyu Mungu sio wa Ngomba. Sawa watumishi wa Mungu? Tunaelekezana bila ukali hautaenda mbinguni. Bila ukali hautaenda. Mbona wewe si unafahamu? Babako na mamako, Mama Noel yuko hapa lakini kwa chumba cha baba hawezi kuingia, maana ni sheria hii. Na hata wewe mwenyewe una sheria nyumbani kwako. Ngoja nikwambie sheria. Wewe una sheria, mbona ulalaji na mkaa chumbani kwako? Si umejiwekea sheria, ulali na mkaa. Kwa nini ulali na mkaa? Wala hakuna mtu anakwambia leo bafuni mkaa utakaga bafuni naoga au niangalia. Kwa sababu mkaa hauna thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lazima tubadilike. Injili ya Yesu ibadilishe maisha yako, ikutoe kwenye udunia, ikupeleke katika mahali sahihi pa Mungu. Tuangalie andiko lingine. Luka 11:23. Luka 11:23. Luka 11:23.
Nataka nikueleze habari za Yesu. Luka ngapi? 11 mstari wa ngapi? Wa 23. Sawa. Tunaangalia. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami utawanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo viko vitu vya namna hiyo. Luka 14:26. Luka 14:26. Kama mtu akija kwangu yeye amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Amchukii. Sasa haimaanishi kumchukia mzazi. Kuna mambo mengine lazima uyachukie. Kwa mfano mzazi anakuambia twende kwenye 40, twende kwa waganga, twende. Hapo unataka haya mambo uyachukie. Ndio Mungu anazungumzia. Kuna baadhi ya vitu lazima uvichukie. Mzazi anakuambia mwache mume wako wa ndoa, olewa na nani fulani. Unataka umchukie vile anavyovifanya. Sawa? Unamwambia sitaki hivyo, maana vinanifundisha ubaya. Okay, tuangalie andiko lingine. Yohana 5:39 hadi 40. Kwa hiyo tumishi wa Mungu, tuwaambie watu kweli habari za uzima ili waje kwa Yesu. Jambo muhimu katika yote, waambie watu habari za uzima wa Yesu. Usiwaambie watu, usiwaaminishe watu katika vitu, waamini uzima wa milele. Kwa sababu Mungu alichotuambia, habari njema sio mtu awe na gari. Habari njema sio mtu awe na ndege. Habari njema sio mtu awe na pesa. Habari njema ni watu watengeneze na Yesu Kristo aliye hai. Habari njema ni kwamba watu waje kwa Yesu. Hiyo ndo habari njema. Habari njema sio kusikia Rais Trump kashinda urais. Habari njema ni watu wamjue Yesu. Habari njema watu wamsogelee Yesu. Habari njema watu waje kwa Yesu, wabadilike, watu waache dhambi. Habari njema sio uolewe uende honeymoon. Sio habari njema. Habari njema watu wabadilike kuanzia ndani. Jesus son of God. Unatakiwa ubadilike kuanzia ndani. Hata mimi nibadilike kuanzia ndani. Ndio Biblia inasema kama sina upendo mimi si kitu. Ndio Biblia inasema kama unakuja kutoa sadaka hapa alafu umegombana kwenu, usitoe, kapatane naye kwanza kisha uje kutoa.
Maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. 40. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Amen, amen. Kwa Yesu anawaambia watu hawataki kuja kwa Yesu. Anafahamu kuna wanamuziki wakaimba mikate. Mikate inamaanisha kuna mtu mwingine anakuja kanisa kwa ajili ya mikate tu. Nimeombea naondoka sitaki na Yesu. Akirudi anaanza hello hani, mume wa mtu hello hani. Hataki kubadilika, hataki kusikia habari njema. Yesu anasema hawa watu hawataki kumsikia. Kwa hiyo lazima injili kubadilishe wewe, ikubadilishe umsogelee Yesu. Na Yesu alikuja kwa ajili ya mmoja tu, yani mimi na wewe. Ndio maana mbinguni siku ile hawatasema familia ya mzee Tarimo ingieni, fulani aliokoka. Watasema wewe. Wanaita mmoja mmoja private, wanamwambia kwa nini kutaka kusikia habari zangu? Haleluya, watumishi wa Mungu. Ninapomaliza naomba nisikie, naomba sikie hiyo. Nashukuru mtumishi. Wangapi wako hapa hawajatengeneza maisha yao na Yesu? Nyosha tu mkono. Yaani hujaokoka, hujawahi kuongozwa sana. Wewe ambaye hujaokoka unaweza ukanyosha mkono hapo ulipo. Kama uko hapo hujaokoka, kama uko hapo hujaokoka, nyosha tu mkono, usiogope. Tunakueleza habari ya masamaha ya dhambi. Tunakueleza habari za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakueleza habari za Mungu aliye hai atakayekuja kuchukua dunia yake, na haji kumchukua kila mmoja, anakuja kumchukua mtu ambaye hatakuwa tayari ametani. Wangapi wako hapa walirudi nyuma, maisha yao ya wokovu hayapo tena na Yesu? Hapo uliponyosha tu mkono kama uliwahi kurudi nyuma. Akasema hujui utakufa lini, wapi, na kifo kitakupatia wapi. Wakati anasema ile injili akaenda chini pa akafa pale pale. Yeye alikuwa mhubiri. Malecha wake wa chuo cha St. Francis pale Ifakara cha udaktari waliposikia habari za kwamba mteule wa Bwana ameondoka, waliacha bia wakasema na sisi basi kifo kinatuita. Wakaondoka. Mwingine alifunguliwa bia, kakimbia kaenda kwake.
Lakini aliwaambia ukweli na akaondoka siku hiyo. Narudia tena, wangapi wako hapa hawajatengeneza habari na maisha yao na Yesu au ulirudi nyuma? Usijisikie vibaya, usione aibu. Unapoona aibu, maana yake Yesu atakuonea aibu siku ile. Yesu atakutaja kwenye kitabu cha wateule wake. Uko hapa ulirudi nyuma, nyosha mikono. Nyosha mikono. Jesus. Damu yako sitadaiwa. Damu yako wala neema ya Kristo hatutadaiwa. Tumekueleza habari za Yesu, tumekueleza masamaha yake. Imetosha, enough is enough. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba kuanzia sasa, e Baba, nisaidie kuwa mwaminifu. E Bwana Yesu, nimesikia habari zako ya kwamba wewe ni Mungu, ya kwamba wewe unaweza, ya kwamba kila kinyonge kitaingia. Nami mchana wa leo ninatubu, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwa upya. Zote za uongo, kila kifungo, kila vifungo na manuiso kwa jina la Yesu Kristo ninavikataa katika jina la Yesu Kristo. Ninamweka katika damu ya Yesu Kristo, katika agano jipya la Yesu Kristo, agano la milele, agano la haki, agano ambalo Bwana ni la raha kuliko raha zote, agano la wokovu. Ukakae hapo na kuketisha, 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 na kuketisha. Pepo pigwa katika jina la Yesu. Na piga mapepo yote ya mababu na mabibi ninayakataa. Jesus. Amen. Yes. Amina. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako ambalo linabadilisha, neno la kweli, neno la haki. E Bwana Yesu, nisaidie nisiachwe siku ile, siku ya unyakuo, nisiachwe. E Bwana Yesu, nisaidie nidumu katika wokovu, nikae kwako peke yako katika jina la Yesu. Weka Bwana Yesu ile nguvu ya Roho Mtakatifu ya kunisaidia kukaa ndani yangu, kulinda wokovu. Baba, nipe nguvu, nipe nguvu kusoma maandiko na kufunga katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana.